Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media.
Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kufikishia mezani leo ni kuhusiana na maamuzi ya klabu ya Simba dhidi ya wachezaji wake ambayo ilikuwa imewasimamisha kwa muda mrefu sasa. Majibu yameweza kutoka kwa umma kuhusiana na wachezaji hao wawili ambao walikuwa wamesimamishwa klabuni Simba kutokana na utovu wa nidhamu ambao waliweza kuonesha katika klabu ya Simba Sports Club. Hivi sasa Simba Sports Club inakwenda katika michuano mbalimbali, michuano ambayo inakwenda kushiriki Simba Sports Club katika mwezi huu wa pili ni michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Tarehe 3 Simba itakwenda kucheza na Mashujaa mkoani Kigoma. Tarehe 6 Simba itakwenda kucheza na Tabora United ambayo Simba itakuwa ugenini, lakini pia tarehe 9 Simba watarudi jijini Dar es Salaam na kuweza kucheza na Azam Football Club. Lakini tarehe 12 Simba itakuwa ugenini ikienda kukipiga katika dimba la Kaitaba kule Kagera ambapo itacheza na Geita. Na tarehe 12 Simba itakuwa ugenini ikikipiga dhidi ya Geita Gold ya pale mkoani Kagera. Lakini pia tarehe 15 ya mwezi huu wa pili Simba itakuwa tena ugenini ikikipiga dhidi ya JKT Tanzania. Lakini pia Simba tarehe 20 ya mwezi huu Februari itakuwa tena jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kukipiga dhidi ya Mtibwa Sugar ya pale mkoani Morogoro. Lakini mechi ya mwisho ya mwezi huu wa pili Simba itakwenda kucheza dhidi ya ASEC Mimosas ambapo Simba watakuwa ugenini kule nchini Ivory Coast. Sasa habari ambayo tunakufikishia mezani leo ni kuhusiana na klabu ya Simba kuweza kumsamehe nyota wake kinara, nyota wake pendwa. Huyu si mwingine ni Triple C Clatous Chota Chama ambaye amekuwa akifanya vizuri kunako klabu ya Simba na mashabiki wengi wa Simba wakiwa wanampenda kutokana na kile ambacho anafurahisha mioyo yao anapokuwa uwanjani. Mchezaji huyu Clatous Chota Chama ni kiungo mshambuliaji ambaye anafanya vizuri anapopewa nafasi na mwalimu. Sasa taarifa kwa umma inasema hivi: uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwaarifu wanachama na wapenzi wa soka wa Simba kuwa umemsamehe mchezaji Clatous Chama. Hatua hii imefuata maamuzi ya kamati ya ufundi ya bodi ya Simba ambayo ilipitia barua ya maelezo ya Chama na pia uamuzi wa kocha Benchika wa kumsamehe Chama. Hivyo kamati ya ufundi ya bodi ya Simba ikalizia kumsamehe na kusitisha kumfikisha kwenye kamati ya maadili ya klabu ya Simba. Chama anaungana na kikosi cha Simba kilichopo kule mkoani Kigoma kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao utakaopigwa katika dimba la Lake Tanganyika pale mkoani Kigoma. Klabu ya Simba itaendelea kutilia mkazo ustawi wa nidhamu kama nguzo muhimu ya kujenga timu imara. Nidhamu ni moja ya tunu au values za klabu ya Simba. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Sports Club Imani Kajula tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2024. Hiyo ndio taarifa kwa umma ambayo wapenzi wengi wa Simba Club naamini watakuwa wameifurahia kuhusiana na Chama kuweza kusamehewa na kuungana na kikosi cha Simba kuendelea kuitumikia klabu ya Simba Sports Club. Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na Simba kuweza kumsamehe nyota wake Clatous Chota Chama na kuungana na Simba na kuungana na kikosi ambacho kinaenda kukipiga kule katika dimba la Lake Tanganyika. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.